Mwanafunzi anayejitambua, nasema na wasomi mahali hapa. Kama una nyama nyingi, tetema, tetema, tetema. Alafu umeokoka. Halo? Hawapo hao. Kazi yake ni kutafuta nyimbo za Diamond zile mpya tu. Ametoa wimbo gani? Ametoa wimbo gani? Ametoa wimbo gani? Hakuna kutafuta uwepo wa Bwana. Tafuta uwepo wa Bwana ili Bwana akusaidie wewe. Halo? Shuleni hawana simu, nyumbani mna simu za kuficha. Unamkuta tu kijiji kagongea gari. Yeah! Yeah! Mko hapa. Yesu anataka kuwasaidia jioni ya leo. Yesu anataka kubadilisha tena maisha yenu. Yesu anataka kuwainua. Yesu anataka kuwasaidia. Tuseme amen. Amosi sura ya 6 mstari wa 5, ninyi mnaoimba nyimbo za upuuzi pamoja na sauti ya vinanda na kujifanyia vinanda vya namna nyingi kama vile Daudi. Bwana asifiwe sana. Daudi alikuwa anapiga nyimbo za kupandisha mizimu ya mfalme nani? Wasoma Biblia. Ya mfalme nani? Sauli. Kwa hiyo alikuwa anapigia zeze mizimu ili mfalme akae vizuri, lazima apigiwe zeze. Akishapigiwa ile mizimu inapanda sasa. Nasema na mtu. Mungu anasema usiimbe nyimbo za upuuzi. Huo ni upuuzi. Kukagongea banana ndio ni upuuzi. Tetema ni upuuzi. Nani ni upuuzi? Msifu Bwana katika roho na kweli. Msifu Bwana katika roho na kweli. Msifu Bwana katika roho na kweli. Halo? Halo? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Acha kuimba nyimbo za nini? Za upuuzi. Hizo ni nyimbo za upuuzi. Acha kuimba nyimbo kama hizo. Wewe umeokoka, mtafute Mungu akusaidie. Halo? Halo? Na wewe unapitiwa tu na watu, twende kwenye disco, unaenda. Alafu linaitwa disco vumbi. Sasa ukijiangalia wewe ni msomi, vumbi na disco wapi na wapi na msomi? Hata cheza yako haifanani na msomi. Sasa mtu ni yaani hivi nazungumza na watu wanaonielewa. Tuseme amen. Haleluya. Haleluya. Sema Bwana tumwabudu, na ndio maana wametengeneza tamasha na kukukumbusha kwamba umeumbwa kumwabudu Bwana. Jambo la mwisho, Mungu yuko tayari kukufundisha upya. Acha nizungumze na wasomi, maana wasomi wanaelewa. Ninazungumza na watu wasomi, nazungumza na watu matajiri, nazungumza na watu wenye ufahamu.